Bora ni heri afie vitani kuliko akimbie vita. Hello? Narudia tena, askari bora ni heri afe akipambana vitani, bora irudi hata kile cheo chake na gwanda virudi nyumbani kuliko arudi mzima akiwa amekimbia vita. Usirudi ndani ya familia yenu maskini. Naongelesha watu ambao vichwa vyao viko. Narudia tena, usirudi kwa ndugu zako kama ambavyo uliachana nao. Hakikisha kabla hujaenda kuwatembelea ndugu zako, hakikisha unaenda tofauti na vile ulivyoondoka. Rudi ukiwa bora zaidi ya ulivyoondoka. Rudi ukiwa na kitu zaidi ya kile ulichoondoka nacho. Kuna mtu ananielewa? Watu wa vyombo mnanisumbua, nitawafukuza hapo muda sio mrefu. Haleluya. Sema amina vizuri. Sikiliza. Kwenye familia kuna watu wanapendwa na familia, kuna watu wanahurumiwa na familia, na kuna watu wanaheshimiwa na familia. Narudia tena. Ndani ya familia kuna aina ya watu wawili. Kuna wanaopendwa na familia na kuna wanaoheshimiwa na familia. Sijajua wewe kwenye familia yenu wewe ni wa aina gani? Unayependwa na familia au unayeheshimiwa na familia? Anayependwa na familia ni yule aliyefeli maisha, wakaamua kwa sababu asiteseke asije akafia kwenye mapambano, wakamkumbatia wakamrudisha wamsaidie. Anayeheshimiwa na familia ni yule aliyeenda mikono mitupu, amerudi na gari nyumbani. Kila kitu cha kwenye familia lazima yeye akiamue. Huyo anaheshimiwa na familia. Sikiliza, wakati mwingine ni heri familia ikuheshimu hata kama hukupendi. Haujanielewa. Narudia tena. Wakati mwingine ndani ya familia zetu bora heshima kuliko upendo. Kuna nyakati kupendwa na familia kuna tafsiri kufeli kwenye maisha, na kuna wakati kuheshimiwa na kwenye familia kuna tafsiri kuna hatua fulani umeipiga kwenye maisha yako. Sio kila anayependwa na familia yake anaheshimiwa. Wako watu wanapendwa kwa sababu wamehurumiwa. Yaani wamefeli kabisa. Wameamua tu wakurudisha, wakupe chumba pale nyumbani kwenu. Wanakupenda ndio maana wanakupa kile chumba. Wanakupenda ndio maana wanakusaidia 20,000, 30,000. Lakini kuna wakati kwenye maisha I think hautakiwi kuwa mtu unayependwa na familia. Unatakiwa kuwa mtu unayeheshimiwa na familia. Anayependwa na anayeheshimiwa na familia, mwenye nguvu na mwenye maamuzi ni anayeheshimiwa na familia. Hakuna mtu dhaifu kwenye familia kama yule anayependwa sana. I repeat again. Wakati mwingine ukijikuta kuko kwenye familia na unapendwa sana, trust me, we ni dhaifu sana. Kuna aina ya watu ukiwaangalia kwenye familia unaona ukiwachukia tu wanakufa. Kuna wakati unapendwa kwa sababu wamekuangalia wakaona wakikuchukia tu unaweza ukajinyonga.